Je, uliwahi kujifikiria au kuwaza ni nini hutokea katika mwili wako wakati ukiwa umesinzia? Wengi wao husema viungo vyote hupumzika, pia mwili hukusanya nguvu kwa wakati mwingine ambapo utakuwa umeamka. Hili jambo ni kweli, lakini sio hivyo tu, bali mwili hufanya mambo mengi sana wakati ukiwa umesinzia. Huenda ukawa hujui nini kinaendelea wakati ukiwa umesinzia. Wengine watasema au kufikiria kuwa kuna namna, au wengine husema kuna watu wakisinzia wanakoroma. Lakini uchunguzi huu sio wa mambo ya kuchekesha kama kukoroma au kufanya vitu vingine. Vitu hivi tunavyoenda kuviongelea muda mwingine vinaweza vikakushangaza, vikakustaajabisha au pia vikakuogofya. Lakini vyote hivi hufanyika mtu akiwa amelala usingizi fofofo au usingizi mnono. Na leo nakuletea vitu vitano tu ambavyo hutokea kwa watu wengi wakati wakiwa wamesinzia. Je, ulishawahi kusinzia kwa dakika mbili ukajihisi unadondoka kutoka anga ya mbali na kutokuelewa unaelekea wapi? Ndiyo. Watu wengi limewatokea hili. Mtu unasinzia kwa dakika mbili na kujihisi unadondokea kutoka anga ya mbali na kushindwa kuelewa unaenda kudondokea wapi. Watu wengi hustuka ili kuepuka jambo hilo kwa uoga tu wa kiubinadamu. Na swala hili si la kuogopa, wala swala hili si ndoto mbaya zinazoashiria ubovu wowote au ubaya wowote mbele ya maisha yako. Bali jambo hili hufanyika pale tu ubongo unapofanya kazi kinyume na unavyotakiwa kufanya. Hii hutokea pale ubongo unakuwa umeshasinzia, lakini mwili unakuwa bado hujasinzia. Hii humaanisha mwili unakuwa bado upo active, lakini ubongo unakuwa tayari umesinzia. Na hii husababishwa na stress. Umeshinda na stress nyingi sana, au umesumbuana na watu kazini kwako, au umeshinda tu na mambo mengi ambayo yalikufanya ubongo usiweze kabisa kupumzika kwa wakati. Kwa hiyo ubongo hulala mapema sana pale tu unapogusa kitanda chako kwa ajili ya kupumzika. Na kushauri kuepuka hili, pumzika mapema au ulale vya kutosha. Na sasa ni hiki kitu ambacho kinaogofya kidogo na kutisha sana. Jaribu kufikiria, ulikuwa umelala na umeshtuka tu kutoka usingizini, ukahitaji kunyanyuka ili kwenda bafuni au kwenda jikoni kuchukua maji kidogo kwa ajili ya kupoza kinywa. Mara ghafla unagundua kwamba mwili hauwezi kusogea wala mkono hauwezi kusogeza hata kidogo. Unachoweza ni kunyanyua kichwa, au pia kichwa kisiweze kabisa kunyanyuka. Wengi hushtushwa. Nini hiki? Watu wengine hujihisi kuparalyze tu, wengine wao hushindwa hata kupumua na kuona vitu vya ajabu ajabu vikiwa vimekalia vifua vyao, vikiwazuia kupumua na kuhisi vinataka kuwatoa roho. Jambo hili huletelezwa au hutokea tu endapo mwili unawahi kuamka na ubongo ukiwa bado umesinzia. Na kulingana na uchunguzi wa wanasayansi, wanasema kwa jambo hili kuanzia 5% mpaka 8% ya watu wameshawahi kutokewa na jambo hili japo mara moja tu katika maishani mwao. Vile vile jambo hili huletelezwa na yale yale mambo yetu.
Stress na kushindwa kupumzika kwa muda au kutosinzia kwa muda mrefu. Kwa mfano, siku mbili mtu hujasinzia na siku ya tatu hujasinzia. Kwa hiyo swala hili si la ajabu sana kukutokea. Je, unataka kuliepuka swala hili au jambo hili? Jaribu kulala kwa wakati na kulala vya kutosha. Pia epuka kulala ukiwa umelalia mgongo, maana wengi wao hutokewa na jambo hili wakiwa wamelalia mgongo. Katika vitu hatari na vibaya sana, hiki ni kimojawapo. Je, ulishawahi kuona mtu amesinzia na akiwa anatembea? Kwa mfano, umelaza mwanao chumbani, unamuona anaamka, anashuka kitandani, anazunguka baadhi ya kona chumbani au ndani, pia anarudi tena kulala. Jambo hili ni hatari kweli kweli, maana unaweza ukatoka chumbani ukaenda kufanya vitu sebuleni, ukamaliza ukafungua mlango ukatoka nje. Unaweza pia ukawasha gari lako na kuondoka, na uamkapo asubuhi hukumbuki chochote. Jambo hili watu wengi huwatokea, na wanapoamka huwa hawakumbuki chochote walichoweza kukifanya wakati wakiwa wamesinzia. Na hii husababishwa na ukiwa umesinzia na mwili unaamka wakati ubongo bado umesinzia. Yaani tofauti yake, mwili unafanya kazi na ubongo ukiwa umesinzia. Yaani mwili unajioperate wenyewe, lakini akili imesinzia kabisa, wala haihusiani na mambo unayofanya. Na ndiyo maana pale tu unapoamka kumbukumbu inakuwa haipo kabisa. Jambo hatari kweli kweli. Makelele ya kwenye sherehe ya jirani yako au mziki mkubwa wenye sauti ya juu uliofunguliwa na rafiki yako unaweza kukustua kutoka kwenye usingizi mzito. Au chukulia mfano mdogo tu, unapolala na kudai unataka kuamka mapema sana kwa ajili ya shughuli zako za kimaendeleo, na ukawa hauna uhakika wa kuamka asubuhi hiyo au muda huo uliokusudia, utajaribu kuweka alarm kwenye simu yako ndogo au kwenye simu yako janja kwa ajili ya kukushtua. Hustaajabisha pale tu alarm inagonga, utasikia umeamka au utajihisi umeshtuka na kuamka na kuendelea na shughuli zako. Hiyo hudhihirisha masikio yetu hayasinzii kabisa wala hayaachi kusikiliza. La hasha, hapa hatuongelei masikio bali tutaongelea pua. Je, wajua pua hulala pia? Pale tu tunaposinzia, pua nayo hufanya vile vile. Hata kama kuna harufu ya mzoga au harufu yoyote inaweza kusumbua au kumtia mtu kichefuchefu, haiwezi kumsumbua mtu akiwa amesinzia, wala haiwezi kumshtua mtu akiwa amesinzia kwenye usingizi mzito. Na hii ndiyo sababu kubwa ya vifo vya kwenye ajali ya moto, maana watu husinzia na pua nayo husinzia. So hivyo utasikia vitu vinaungua, lakini mtu hasikii harufu akadai ashtuke kwa sababu ya kusikia kwamba kuna vitu vinaungua. Hivyo mtu huendelea kuponda usingizi, na hii ndiyo husababisha vifo vingi kwenye ajali ya moto, haswa mida ya usiku. Kuwa mwangalifu. Kama uliwahi kufikiri au kuhisi kuwa ubongo hulala na kuacha kufanya kazi, hilo tupilia mbali kabisa, kwa sababu ubongo Haukuwahi kulala au haukuwahi kuacha kufanya kazi zake. Muda wote ubongo hufanya kazi. Muda wote ubongo hufanya kazi ukiwa umelala. Muda wote ubongo hufanya kazi hata kama mwili umelala. Hupanga vitu vyote vizuri vinavyotakiwa na huvitoa vitu vyote vibaya ambavyo havitakiwi ulivyovipata kupitia siku yako kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na hili hutokea haswa katika mida ya usiku. Tuseme ubongo hufanya shughuli hii kila siku usiku unapopumzika au unapolala. Kama bado unahisi kusinzia sio jambo la muhimu sana au unaona linakupotezea muda, tazama hii. Wanasayansi kutoka Ujerumani walichagua wanafunzi baadhi kutoka kwenye chuo kimoja na kuwagawanya katika makundi mawili. Wanafunzi wale walipewa maswali 100 ya hesabu ili kuyafafanulia majibu. Kundi moja liliruhusiwa likapumzike na kusinzia, lakini kundi jingine halikuruhusiwa, likaachwa likiendelea kuyafanya maswali yale. Na majibu ya mwisho ya mtihani, wale waliosinzia walifanya vizuri sana kuliko ambao hawakusinzia. Hivyo kulala na kusinzia nalo ni jambo jema na si ujinga.